Ni habari ambapo tutaongelea hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo. Habari za vita nitakuja kabisa kuwafikisha vita kati ya wazalendo na wavamizi wa AFC M23 ndani ya Nyangezi. Nyangezi, eneo ambayo inaendelea kabisa kuripotiwa ndani mapigano makali. Nitakuja kuwafikisha kabisa taarifa zote kuhusu mapigano haya ambapo wazalendo wanataka waikamate eneo ya Nyangezi. Habari zetu tutaingia ndani ya habari kuhusu Uvira. Uvira, ndugu zangu, muji ambao kwa sasa unamilikiwa na wazalendo na FARDC, ila unaviziwa na AFC M23 baada ya renforcement. Pia FARDC ilikuja kutangaza kuhusu hiyo. Nitawaambia kuhusu taarifa hizi kabisa kuhusu muji wa Uvira. Habari zetu tutaingia ndani ya Ituri. Ituri kote ya Irumu, wazalendo wa Mouvement Fari walikuja kupigana na ADF, wakaua kabisa wanajeshi wengi wa ADF na kukamata silaha tofauti wakati wa mapigano hayo. Ni habari ambapo nitawafikisha kabisa ndani ya maeneo tofauti, niwape taarifa za asubuhi ya leo. Ni mzee Bauma mwenye mbichi ambaye muko naye kwa ajili ya kuwapa taarifa, na waomba kusubscribe, mjiabone ili kuendelea kukua nami tano kwa tano. Partage habari hizi ziwafikie wengi. Kumbuka kucomment na kulike pia. Jiunge na grupe yetu ya WhatsApp, tuandikie kwenye namba hiyo au guse kwenye linki ambayo iko hapo chini ya titre, ujiunge nasi ndani ya taarifa zetu. Nyangezi, Nyangezi, eneo ambayo iko mu quelques kilomètres na ville de Bukavu. Hapa nadhani ya kwamba mko napaona kabisa Nyangezi ndiyo hii, chini kidogo mji wa Bukavu ndiyo huyu. Nyangezi, wazalendo wanapigana kabisa na AFC M23 tangu siku ya jana majira ya ma 14h ndipo wazalendo waliattaquer M23 ndani ya maeneo tofauti Nyangezi. M23 mnajua ya kwamba ina installer position zao tofauti ndani ya Nyangezi zote sasa zilikuja kukuwa attaquées par wazalendo, wakafanya vita dhidi ya position hizi, wakapigana na M23 dhidi ya position hizi jioni yote kabisa mpaka asubuhi mapema ya leo. Wazalendo wako mu vita kabisa wakipigana na AFC M23, wako na pigana na M23 hapa ili kuitimua ndani ya Nyangezi. Nataka niwaambie kwamba Nyangezi kwenye route nationale numéro 5 ndipo hawa wavamizi wa AFC M23 wako wanapitisha marenforts zao zote zikifika Kamanyola, zikiendelea upande wa mbele kabisa, na hii ndiyo route ambayo ina mener vers Uvira. Tuko naendana tano kwa tano, muko naona Uvira kabisa, ndiyo hii, ndiyo hii Uvira, route ambayo inamener Bukavu ndiyo hii kabisa, inashuka Kiliba, Lungutu ndiyo hii mpaka Kakamba, inafika Kamanyola, muko naona Kamanyola, et puis inashuka Nyangezi mpaka Bukavu. Sasa renforcement za wavamizi wa AFC M23 huwa zinapita Nyangezi ili zielekee maeneo za mbele, parce que aujourd'hui wako na nia kabisa ya kukamata Uvira. Wazalendo sasa wako muvita Nyangezi ili kufunga route hii nationale numéro 5 upande wa Nyangezi, M23 isije ikapata njia ya kurenforcer ndani ya maeneo ya mbele upande wa Kamanyola, eneo zinazoelekea côté ya Uvira, mkiwemo Katogota ambapo wavamizi wa AFC M23 wako. Wazalendo wanapigana vita kabisa ya hali ya juu upande wa Nyangezi, nikiwakumbusha kwamba vita hivi vya Nyangezi vimekuja baada ya mapigano makali yanayotisha yaliyowakutanisha wazalendo na AFC M23 ndani ya maeneo ya Lungu. Semaine passée, mnajua Walungu ilikuwa théâtre de guerre, walikuwa wakipigana vita kali mpaka pale ambapo wavamizi wa AFC M23 walikuja kushindwa kabisa kuprogresser Walungu ili wakuje kuingia ndani ya maeneo ya Nzibira, waelekee kabisa ndani ya eneo ya nani ya ile territoire ya yenye iko ndani ile territoire kabisa ambayo inafuata hapa Mwenga. Yes, ndipo wakashindwa. Aujourd'hui front wako naifungula kabisa côté za mbele ili waelekee eneo ya Uvira. Ndugu zangu, hiyo ndiyo hali upande wa Nyangezi. Nataka niwaambie sasa kuhusu muji wa Uvira ambayo unamilikiwa na wanajeshi wa FARDC.
Wanajeshi wa FDNB wa Burundi na wazalendo. Uvira ambayo ilipata renforcement ya wanajeshi wa FARDC, wanajeshi wa FDNB wa Burundi, pia wazalendo na mkiwemo wale wa mercenaires wa commando, wale ambao wanaitwa Blackwater. Wote wanakaa ndani ya mji wa Uvira wakiwa na silaha zao nzito na nyepesi. Wale wanajeshi wote wako pia ndani ya maeneo tofauti. Uvira sasa inakuwa kabisa mji ambao AFC M23 inauvizia baada ya kurenforcer kwa FARDC. Mnajua M23 ilikuja kuishutuma FARDC kupanga vita, nao wakarenforcer ndani ya maeneo haya. Pia siku ya jana niliwapa video ndani ya groupe yetu ya WhatsApp na chaîne yetu ya WhatsApp ambapo renforcement ilionekana kabisa wakitoka ndani ya mji wa Goma ndani ya magari zao wakielekea ndani ya Sud Kivu. Renforcement hii kabisa ilielekea ndani ya maeneo haya Kamanyola ili kuingia ndani ya route nationale numero 5 kupigana wakiwa na objectif ya Uvira. Ila kabisa nataka niambie kwamba wakati wowote kutafunguka front na kati ya AFC M23 na FARDC ndani ya maeneo haya kwenye route nationale numero 5, itakuwa kabisa vita ambayo inatisha. M23 ambayo inavizia Uvira, Uvira kabisa FARDC nayo inataka ilinde mpaka ikimene opération za kukamata Bukavu na maeneo yengine. Ndiyo maana aujourd'hui vita ambayo itafunguka kabisa hapa ni hatari, ila kukamatwa kwa mji wa Uvira ni taarifa ambazo ni za uongo. Kuna habari ambazo zilisambaa no Uvira kabisa ilikamatwa. Hapana ndugu zangu, ila hali ya Uvira mjue ya kwamba wakati wowote front itafunguka, vita itakuwa na itakuwa vita hatari. Tuingie ndani ya Ituri. Ituri ndugu zangu, Ituri kabisa, mapigano makali, mapigano makali ambayo yaliwakutanisha wazalendo na wavamizi wa AFC plutôt na wavamizi wa ADF walikuja kupigana vita kali, walipigana vita kali kali ndugu zangu ndani ya Irumu. Tayari mnaona kwamba tuko Bunia, Bunia ni Ituri. Irumu kabisa, wazalendo wa Mouvement FAR walipigana na ADF ambayo ilivuka Riviere Ituri ili ikamate position zao ambazo walikuwa wamekimbizwa ndani ya eneo ya Irumu. Ndipo mashambulizi haya yalikuwa hatari. Wazalendo wa Mouvement FAR ambao walikuwa wakimiliki position hizo za ADF wakapigana na ADF, wakaivukisha tena muji wa Ituri, wakaingiza ndani ya misitu, wakaja kufanikiwa kuneutraliser wanajeshi kenda wa ADF, pia wakakamata silaha saba za ADF, wakaja kuwafuata nyuma, wakawavukisha mbali. Population kabisa walikuja kushukuru wazalendo baada ya mapigano haya ambapo walifanikiwa kurepousser ADF na kuua kabisa wengi wa wanajeshi wa ADF ambao ni kundi lenye silaha ambalo linaendelea kabisa kufanya vita dhidi ya raia. Munaona kabisa ndiyo hapa Irumu ambapo nawambia Riviere Ituri ndiyo hii ambayo mko naiona hapa pembeni, eneo ambazo ADF iko ndani ya misitu tofauti huku, ila wazalendo hawa wa Mouvement FAR walifanya kazi kabisa ya kushambuliana ya plutôt ya kupigana na ADF wakaja kuishinda. Tunaendelea na habari zetu. Habari zetu ni kuhusu kabisa kikao ambayo ilikuwa ndani ya France kabisa. Siku ya jana kulikuwa réunion ambayo iliwakutanisha viongozi wa Kongo na wa Rwanda, ni njia za diplomasia, ambapo Vital Kamerhe alifika huko na wa Rwanda, ministre wa Rwanda alifika huko. Ndani ya kikao hicho kulikuwa viongozi tofauti wa Afrika. Ndani ya kikao hicho kabisa waliongelea vitu tofauti, mkiwemo hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo, wakitafuta namna ya kutafuta ya kufikia kabisa amani ya kudumu ndani ya nchi ya Kongo ambayo inateseka na vita vya M23 tangu miaka 30. Hizo ni njia za diplomasia ambazo pia zinaendelea. Mnajua aujourd'hui diplomasia inatumika sana ili kumaliza tatizo hii ya Kongo.
Ila mjue ya kwamba wakati wowote kabisa diplomasia itashindikana, vita itakuwa matata. Merci beaucoup kwa kuwa nami ndani ya habari zetu za asubuhi ya leo. Ni mzee Bauma mwenye mbichi ambaye nitaendelea kuwapa taarifa kamili. Naomba kujiabonner. Merci beaucoup.